Lakini Sandra kwa sasa naona hata ule upendo wa kuigiza hawezi tena kumuonesha King, kwa sababu King tayari ameshaharibu, King tayari ameshazingua, King tayari ameshajiwekea msala kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea. Karibu sana, mimi ni Dulcan na siku uji hii hapa ni Dulcan TV. Karibu tuweze kujua kwa kile ambacho kimetokea kwenye series ya Love Me Again episode ya 80 na kadhaa huko mbele. Karibu nikwambie tu subscribe YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata update nyingi zaidi ambazo zinahusiana na hii series ya Love Me Again pamoja na mastaa wote walioko ndani. Nazungumzia kina Sandra, nazungumzia kina King, nazungumzia kina Jioni, wakina Mr. Khan, wakina Semeni. Swali kubwa ni kwamba maana sasa hivi Semeni haonekani au na yeye ameshaondolewa kwenye mfumo, Mr. Khan haonekani, ashaondolewa kwenye mfumo. Hapana, ni vile story ambayo iliguide, kwa maana vipande fulani Mr. Khan, wakina Semeni, wakina Tanu watakuwa wanaonekana kwa machale sana. Season itabaki kwa watu kadhaa tu, wakina King, Johnny, wakina Tina, wakina Suzy. Series itabaki kwao. Sasa kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Suzy pamoja Suzy peke yake, kwa sababu Suzy tuseme yuko na mama yake. Suzy na mama yake ndio wanapambania zaidi kuweza kuingia kwenye ule mjengo. Lakini muda huo tayari Tanu anafahamu kwamba Johnny sio mtoto wake mzazi, sio mtoto wake wa kumzaa. Yaani ni mlezi wa Johnny, ila kiuhalisia sio mtoto wake kabisa officially. Tukijana na hivyo, King kisharibu katibu wa mambo mara baada ya kukubali kushirikiana na nani? Kushirikiana na Tina pamoja na Suzy. Suzy lengo lake ilikuwa ni kumkamata dada yake, mdogo wake na nani? Mdogo wake na Sandra ambaye ni Winnie. Lakini sasa Tina alichokuja kujifanya ni kuweza kuwateka wote wawili, alafu kuweza kuwaweka kwenye miliki moja, ili mradi tu aweze kumharibia kile ambacho Suzy anataka kukifanya. Sasa kitu ambacho kinaendelea, watu wanajiuliza maswali mengi sana. Hii series inakoelekea huku tuelewe vipi sasa? Maana unaona kabisa series inaenda kumalizika, lakini bado wanaibua kipande kipi ambacho kinakuja ku replace pale, na series inaonekana kama ndio kwanza imeanza. Ikumbuke kwamba series ambayo iliyopita tayari tumeona Sandra amegundua ukweli wote kuwa Johnny anampenda kweli, lakini sasa itakuwaje mara baada ya kuweza kugundua kwamba King ndo anahusika moja kwa moja kwa utekaji wa kwake Winnie, na Sandra alikuwa anampenda kidogo kwa kumwigizia, lakini kwa sasa hampendi kabisa, hata ule upendo wa kuigiza haupo kabisa. Unavyoona wewe, upendo wao kati ya King pamoja na Sandra umemalizika officially. Na vipi maamuzi ya Sandra atakuwa kama akishagundua kwamba kile ambacho kinaendelea, msababishi mkubwa zaidi aliyeweza kukifanya ni King mwenyewe? Na King aliwahi kusema kwamba hatokubali kuweza kumfanya Sandra aweze kujua hiki ambacho kitakuja kuendelea hapa kitakuwaje, kitaishia vipi? Nikwambie tu karibu sana, niandikie kupitia comment section hapo unavyohisi kwamba King pamoja na Sandra, kitu gani Sandra atakifanya mara baada ya kuweza kupata nguvu zaidi, kwa sababu sasa hivi anajitetea kwanza aweze kutoroka na kukaa mbali zaidi na mzee mzima King. Sasa kipi ambacho kitajiri, kipi ambacho kitaweza kutokea? Niandikie kupitia comment section hapo maamuzi ya Sandra atakuwa yapi, and then mimi nitapita nayo na pia nitaweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utapata madini mengi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Dulcan TV. Tunakwambia we connect to the world, tunakuunganisha.